Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Unajua wanaposema kwamba ukiwa mkubwa katika nchi fulani alafu ukaonesha kulalamika au kukerwa na kitu fulani au ukaonesha kuomba kitu fulani kutoka sehemu fulani, lazima usikilizwe.
Yeah. Lazima usikilizwe. Lakini kama ikitokea wewe tu mtu hajulikani au bado yani wewe huna jina lolote hapa mjini alafu kasema kwamba mimi na shida na kitu fulani, jamani naomba mnisaidie. Kusikiliza ni vigumu sana.
Kusikiliza ni vigumu mno.
Kwa ni vigumu sana.
Unaona, so siku za hivi karibuni nadhani sote tunafahamu, kwa wale wanafamilia wa 2gether Online na wale ambao si wanafamilia, nadhani mtakuwa mmeshapata habari hii kutoka kwenye vyanzo vyenu vya habari ambavyo mnaviamini. Lakini kwa wale wanafamilia wa 2gether Online, nadhani wenyewe tayari wana hiki kitu wameshakitambua zamani sana kwamba Harmonize alitumia ukurasa wake wa Instagram kuposti jumbe kama 5 hivi, na zote zilikuwa zikionyesha kwamba jamaa ana shauku, jamaa anahitaji BASATA waweze kufanya kitu kuhusiana na tuzo.
Yeah, kweli.
Unajua, na tuliweza kuona bwana, baada ya kuposti hizi jumbe wale Team Diamond wale wakaanza kumbeza, kumponda, kumcheka, kumtusi kwamba bwana wewe unalilia tuzo, wewe unaacha kulilia tuzo za nje ya nchi, unalilia tuzo za ndani ya nchi.
Waweza kumtishia kwamba yeah.
Nenda kashindane kwenye mabillboard huko, kashindane kwenye ma MTV, ma BET, manini, ulete tuzo ndani ya nchi, kashindane na watu wakubwa.
Yeah.
Kama wewe umeshakuwa mtu mkubwa, mbona Diamond yeye tunamuona anatajwa kwenda kwenye mabillboard manini huko, wewe unaliliaje tuzo za ndani? Kwa design kama alimkatisha tamaa.
Yeah, lakini yeye sio kwamba alikuwa na lengo baya, sio kwamba labda alikuwa anajiombea tuzo kwamba hata kama zikianzishwa Tanzania ndo atachukua yeye, hapana.
Unaona? Kweli kweli.
Atachukua msanii mwingine hata kama labda hata yeye asipotajwa kwenye kushika kwenye zile tuzo, lakini ni heshima fulani kwamba ile nchi bado inatoaga tuzo. Unajua zamani ikiwepo tuzo mpaka zilikuwa za nje, kipindi kile kuna Kilwa walikuwa wanakuja mpaka msanii wa nje East Africa, si nini, the best artist from artist East Africa, walikuwa wanachukua kina mara Chameleone wa nani. Kwa hiyo maana yake ni tuzo kubwa sana. Mpaka sasa zingekuwepo tungekuwa kidogo tumepiga hatua kubwa sana.
Mbali. So Uganda sio wanatoa tuzo, lakini zile tuzo wanapewa hadi wa Tanzania.
Wanatoa tuzo mpaka wa Tanzania, mpaka wa Nigeria.
Wanapewa mpaka wa Kenya, wa Nigeria kule.
Yeah, kwa hiyo maana yake ilikuwa ni hatua kubwa sana. Kwa Harmonize alijaribu kuongea point na wasanii kweli, kama wangekuwa na ushirikiano wangeweza kumsupport.
Wamsupport, lakini ndio hivyo wamekaa kimya.
Wangeweza kumsupport, lakini sijaona mtu yote msanii amemsupport akasema kweli umefanya kitu cha maana, au kuchukua zile nanili zile screenshot zile akapost akaandika naye, hapana, mtu yote wamekaa kimya. Kwa hiyo sijui sawa wasanii hawana ushirikiano au
Manake labda hawazitaki tuzo, hawana habari hiyo, au walimwachia mwenyewe, we don't know.
unajua nilikuwa nataka kusema kwamba unajua wale ambao kidogo ambao wangeweza kuonyesha kwamba hivi ila kweli ni wale wasanii ambao wanajua kwamba mimi hata nikiongea kweli naweza nikapata tuzo.
Lakini BASATA nini? Kweli.
Maana yake kina Alikiba, wakina Diamond, wakina Rayvanny, wote wale ambao tunajua kwamba hivi wana nafasi kubwa sana kuchukua wakina
Kweli. Kina Mbosso wale, kina Marioo.
Nandy, wakina Marioo, wakina Jux ambao kidogo wale ambao unajua kwamba hao hivi hata wanaweza kataja wakina Barnaba, lakini sasa walikaa kimya.
Walikaa kimya bwana.
Walikaa kimya na wao kwa sababu wengi wakina Barnaba, wakina Jux washachukua tuzo za Kilimanjaro Awards.
Kweli, kweli.
Yaani wasanii wote ambao tunawataja kasoro Harmonize, umeona?
Kasoro Harmonize tu bwana. Unaona? Ndio maana jamaa akaonesha ana shauku za kutaka tuzo. So BASATA wameamua kumjibu.
Yeah.
Wameamua kumjibu kwamba ile kitu au ombi lake au ujumbe wake umeweza kuwafikia. Na unajua kama unawasilisha kitu sehemu fulani bwana, alafu ukaweza kuwafikia walengwa, kwanza unajiproud mwenyewe.
Yeah. Yeah, sana.
Unaona kwamba yes, kumbe bwana na nafasi fulani hivi kwenye jamii, nafasi fulani hivi ambao nasikilizwa na viongozi, unajua ni kitu kikubwa sana.
Kumbe nimesikika. Yeah. Kweli.
Harmonize anaonana mpaka na Rais John Pombe Magufuli.
Anaonana na Mheshimiwa Kikwete, wa nani wote.
Harrison Mwakyembe, Kikwete, wanani, yani wale ni watu wake wa karibu. Kwa hiyo manake ana uwezo hata kwenda bwana, kwa siku moja ameitwa labda kwenye kampeni bwana, anapiga pale show, alafu akamaliza akasema Mheshimiwa Rais, kwa nidhamu bwana, kwa nidhamu na taadhima, mimi bwana napenda kusema kwamba bwana tuandalieni tuzo wasanii.
Kwa tunaomba.
Ana uwezo huo, si ndivyo?
Yeah, ana uwezo.
Kwa hiyo manake baada ya kuandika hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, BASATA leo wameweza kumjibu kwa kumwambia kwamba ilikuwa ni TBC, Ya, ilikuwa TBC 1, na wameweza kumjibu kwamba tayari ile kitu wako kwenye mchakato, na hata kabla Harmonize alikuwa hajaongea tayari walikuwa wapo kwenye mchakato.
Yeah, kwa TBC1.
So wanasema kwamba maandalizi yote ya awali tayari.
Tayari. Kwa tutegemee kitu kingine.
Tayari kabisa. Kwa ya tutegemee kitu ambacho sasa kinakuja, manake ni hatua za mwisho sivyo hapo.
Yeah.
Kwa inawezekana mwaka kesho mwanzoni au mwaka huu huu tayari tuzo zinaweza zikawa zinaanza kutolewa sasa.
Tuzo zikawekwa. Zinaanza kutolewa, ya kweli. La, naanza kuwaza kitu fulani, Harmonize sawa tuzo ndo kaziomba, Yaani sio kwamba kaziomba yeye, ila kawakumbusha kwamba sasa tuzo ziwepo, kuonyesha kwamba muziki wetu unafanya vizuri au muziki wetu unakuwa, sababu huwezi kawa tunasema kwamba mimi muziki wangu unatembea kwa sababu ya nini, ya views. Sasa nakuwa nafikiria kwamba endapo sasa one day hizo tuzo zikawepo kweli, wakaanza na bahati nzuri au bahati nzuri Harmonize naye akawa nominated kwenye zile tuzo au kwenye labda hata vipengele hata category hata 5 au 3, baadaye akachukua hata tuzo 3. Watu mimi najua maneno yatakuwa mengi sana kwamba si tuzo alijiombea mwenyewe, kwa nini usimpendelee? Yeye anaweza kufikiria hayo maneno yanakuja huko mbeleni kwamba Harmonize endapo anakuja atachukua tuzo, hata Mungu amemsaidia hata akachukua tuzo 2 au 3, kuna yale maneno ya wanafiki kwamba si tuzo alijiombea mwenyewe, acha umpendelee.
Kweli eh?
Kwa nini si tuzo yeye wamemwandalia yeye mwenyewe kwa ajili yake? Vitu kama vile lazima vitatokea hapo mbeleni. Kwa Tanzania bana, yani kila wanageuza mambo, yani wanageuza.
Kweli, kweli. Da. Wanageuza geuza mambo.
Na hapo ikitokea sasa tena ametaja au amebeen nominated labda akaingia na Alikiba, Diamond, labda akina Rayvanny au akina Nandy kwenye category moja, labda tufanye hata video bora ya mwaka, alafu akashindwa kuchukua yeye, watamponda tena kwamba wewe uliomba tuzo mbona umekoswa?
Mbona umenyimwa?
Unajua mbona umenyimwa? Yaani usikuwa na yani kuna vitu ambavyo vitaendelea hapo mbele, mimi naviona ni hatari sana.
Da.
Yaani bora tu kwamba hata angekaga tu kimya, alafu BASATA akawa anafuatia kimya kimya.
Akawa anafuatilia hata akapeleka kimya kimya.
Yeah.
Akasema jamani msinitaje lakini ili sije ikawa hivi na hivi, maana Tanzania yetu tunaijua wenyewe.
Msitaje kwamba mimi nimeomba hiki kitu hiki. Tunajua ilivyo, yani hapa maana unafiki ni mwingi sana. Kwa hiyo akipata tuzo watasema yes ndo aliziomba, akikosa mbona uliomba tuzo afu umekoswa? Kwa maana yani Watanzania kikweli hatujui, yani hatujui tunakoenda sisi tulogo na nani.
Da.
Sisi ndo wale wazee wa kina Kinjikitile wa zamani, wale wa nani walituachiaga vitu, walituachia msingi ambao hatukutaka tuiishi, tukajikuta tunaanza tunaenda against, kwa ndo maana
Kweli. Manake tuliishi kutokana na matakwa yetu.
tukaacha
Tukaacha zile misingi za wakina Mkwawa.
ya wazee mababu Mkwawa kina Kinjikitile Ngwale sana
Kwa sababu tunasemana yale, ni Mtanzania mwenzetu lakini tunamponda yani.
tunamponda.
Hebu assume kama unajua hata Kanumba. Kanumba alisema kwamba mimi nilienda ile Big Brother ile, nikaenda kule, lakini kuna vitu ambavyo vilitokea, Watanzania wenzangu ambao wenyewe ndo walikuwa wanisupport mimi, wakaanza kunitumia maneno kule kule hadi wale viongozi wanasikia sasa, mbona nchi yenu
Yeah. Kwanza kunitukana mpaka media. Nchi yako mbona iko hivi eh?
mbona wanakutukana bwana, kwa nchi yako haikuamini.
Media anasema mpaka media kabisa inaanza kunitukana, inatengeneza kwamba mimi Kiingereza sijui, akisema sasa mimi sijui Kiingereza.
Kwa Tanzania yetu bwana, design kama ina matatizo fulani hivi, na ndio maana unaweza ukamkuta hata mtu ametajwa sehemu fulani, lakini kutokana na utimtimu huu tunaenda kwenye ile page, labda hata mtu amepostiwa hata billboard, tunaenda kule tuanza kumtusi hadi matisho tu huyo, wapi wewe hutofika popote, unajua zile.
Kuna matatizo sana sana. Yeah. Kweli. Wapi si ni nini huyo, unaona?
So ni kitu ambacho jamani sio kizuri. So Harmonize bwana hata alipoomba hivi, lazima tu kuna watu ambao watajitokeza wabaya kuja kugeuza maneno.
Kweli. Yaani
Bwana umepewa, umependelewa, tuzo litengenezewa wewe. Oh, sasa uliomba tuzo mbona wakupi? Sijui unajua zile maneno kama yale.
maneno kama lazima atakuwepo. Lakini Harmonize sio kwamba yeye kaomba tuzo zile eti kwa ajili ya muziki aina yake, si ndio afro, si ni nini mbogana anaoimba hizo style yake.
Afrobeat.
Kwa sababu kuna watu, kuna kwa labda kuna video of the year, si kutakuwa na msanii bora wa kike, kuna yeye sio wa kike, maana yake watachukua wa kike.
Watachukua hao. Msanii bora chipukizi, yeye sio chipukizi.
Yaani maana yake yeye sio chipukizi, atachukua chipukizi.
Msanii bora wa mwaka labda hapo ndo atapambana.
Anaweza kapambana labda pale pengine.
Sijui nini nini ilivyo yani, mambo ni mengi.
Unaona kwa si reggae, muziki wa reggae si bora waliofanya vizuri kwa mwaka, yeye haimbi reggae. Yaani vitu kwa lazima ameombea tuzo kwa wasanii wote, ilikuwa takiwa wasanii waungane, sio kweli. Hata kama kuna tuzo za nje zingine, unajua sometimes hata kipimo cha kwamba huyo msanii mkubwa hata kama unataja kwenye tuzo fulani kubwa zingine za nje ya Tanzania, wanaweza kuwa hata
Heshima inaanzia nyumbani. Unaleta na zile za kwako, zile zingine wanasema huyu bwana ashakachukua huku na huku.
wanaweza kuangalia kwamba hivi huyu jamaa alishaje kwenye hapa, alishinda kwenye tuzo ya best artist of best male artist kutoka Tanzania mwaka jana alishinda, afu na sisi tumeweka kwenye category hii, inaonekana kweli wanamkubali.
Yeah.
Kwa maana yake ukianzia nyumbani ndio utafika kule nje. Kwa hiyo bana wamemjibu BASATA kwamba hizo issues tayari ziko kwenye process na muda sio mrefu watatangaza.
Kweli kabisa. Yeah. Wanatangaza bwana kwamba vipi mchakato unaanza vipi, na si tu mziki bali wamesema ni category zote.
Watatangaza. Yeah.
Wanasema ni sanaa, michezo na tamaduni, eh?
Yeah.
Sanaa, tamaduni na michezo, au tamaduni, sanaa na michezo, zote hizo tatu hizo.
Zote hizo.
Manake tamaduni, sanaa, michezo, zote hizo jamani, pila manini yote, media nini, kwa tutegemee kuona labda Clouds na Wasafi wapi ambao wamefanya bora kwenye hiki na hiki na nini na nini, sio zile 2gether Online pamoja na nini tu wapi wamefanya hivyo yani, au sio?
Hadi mampira manini yote. Ndio hivyo. Kweli.
Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja jamani. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.